Kuwa makini sana, usipende kuuzwa roho yako. Penda roho yako kuimkabidhi Mungu na kumwambia Mungu, nifundishe na uniongoze. Na mahali unaenda mwambie Baba, tangulia. Kama kuna mahali ambapo ninaenda siku nzuri, toa sababu ya kwamba nisifike hapo mahali. Patani na rafiki wengi sana wanakuja na mbinu nyingi sana, si kama vile ambavyo umehubiriwa na Pastor Samuel mpaka ukaguswa wewe mwenyewe. Hivyo ndio Roho wa Mungu anataka uguswe mwenyewe. Haya, nataka nikuulize swali tu dogo. Wangapi wanampenda Yesu? Hebu niambie kama kuna mahali Yesu alikwambia nunua kitu, kanunue kitu kwa pastor. Si unampenda? Mbona umfuate kama vile alivyokuambia? Alisema ombeeni watu kwa jina mkawafanye wote kuwa wanafunzi wake. Sasa wengine wanakuwa wanafunzi wa mashati. Eh? Eh? Ati analala na shati, analala na Yesu. Eh? Mwingine anaoteshwa mandoto ya kulala na watu usiku, anaweka kitambaa huko. Ati anaziba. Wapi? Shetani unamwekea kitambaa badala ya kumwekea Yesu. Wewe unacheza wewe. Amen. Kesho ukioni hapo hata ujue vile kitaondolea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muamini huyu Yesu. Alisema mnaamini Mungu, niaminini na imani tu. Si juzi niliwahubiria Yesu alilaani mti. Alifanya nini Mungu? Si alisema tu ilaniwe. Na akasema mkiwa na imani mnaweza ambia ng'oka wewe. Hata kwa nyumba yako ukisema mimi kwa imani hapa nataka sofa mpya, nataka fridge. Yaani kwa ile imani tena ukafundishwa zaidi ya kwamba imani ni vitu bayana visivyo. Amen. Hebu kuwa mzuri kwa Yesu. Sitaki uwe mzuri kwa mapasta, kuwa mzuri kwa Yesu. Hata kwangu usiwe mzuri sana, kuwa mzuri kwa Yesu. Amen. Unapokuwa mzuri kwa Yesu, amen, anajua wewe hujategemea pasta. Amen. Umetegemea Mungu. Sasa yule pasta umemweka tu kama chombo ya kwamba kutamkie, lakini humwamini yeye, bali unaamini lile neno alilotamka katika jina la Yesu. Hapo ndio kufanikiwa kwako. Amen. Na siku mbili utafanikiwa, na tena utafanikiwa sana, tena sana, na tena utapiganiwa sana. Amen. Tena alikwambia nitaachia msaidizi ambaye ni Roho. Ulisikia ni mtu mwingine? Ni Roho. Unamuona wewe? Na yuko hapa, na umuone, na yuko hapa, na umuone. Wewe angalia na macho yako hiyo hapo unaniangalia. Unamuona Roho? Umuone, lakini yupo. Lakini haonekani kwa macho, anaonekana kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sio tuache kupumbazwa. Tuache nini? Kupumbazwa. Kushikwa mateka na watu, shikwa mateka na neno. Si kwamba shetani alikuwa na uwezo wa kumfuata Yesu pale wakati alikuwa amefunga siku 40. No. Ilifanyika vile ili na sisi tupate funzo kutoka hapo. Amen. Ya kwamba alimshinda kupitia nini? Neno. Tena akasema imeandikwa. Ili na wewe useme ime. Hata ukiona majaribu kwa nyumba yako sema imeandikwa. Amen. Umwambie imeandikwa ya kwamba haya majaribu yana mwisho na hii leo ni mwisho. Vita vimechacha sana. Unamwambia Baba, uliandika vita sija ni vyako kwa imani. Pigana na hawa watu wanaokuja usiku usiku kwako. Amen. Unajua mchana unaweza kaa na mtu hata mwingine ukaona naye kanisani, kumbe ni mchawi. Mchana uko naye hapo. Amen. Ukifika usiku anabadilika na kuwa mtu mwingine. Sasa hivi unaweza kwenda kuingia tukutuku na yeye, usiku yeye mwenzako anatembea na hoteli. Amen.
Tena badala hiyo pesa iweke, yeye anakuja nayo kanisani anaingia na badala aje nayo pewa. Amen. Shangaza nakwambia hata Mungu saa zingine huambia hawa ndio magosti wenyewe, hata yule shetani hajulikani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Magosti wenyewe hata yule shetani hamjui. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ilikuwa ni kionjo tu ninakupatia. Mungu akubariki. Lakini ukifika kwa nyumba fikiria sana na muulize Mungu maswali na Mungu naye atakujibia swali lako. Amen. Tushike sadaka zetu tuombe.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ni wakati wa matoleo Baba yangu, na ulisema katika maandiko yako Bwana, tutakapoingia katika nyumba yako Baba, tusiingie mikono mitupu. Tumebeba hiki Baba ambacho umetubariki nacho katika wiki hili lote. Baba yangu tunakutolea kwa sababu Baba yangu ulitupenda na ukatupigania na ukatuleta tukiwa tuko salama. Tunakutolea Baba yangu, sio ati tunatoa kwa ajili ya kukulipa, bali tunakutolea kwa maana Baba ulisema
na mioyo yetu inayotoa Baba yangu unaenda kuitazama sana, ili ukatupiganie na mengi, ili ukatushindanie na mengi. Ninaomba utazame kila moyo unaotoa, ninaomba utazame kila mkono unaotoa, ninaomba utazame kila nafsi inayotoa. Baba yangu, ukatazame hiyo nafsi Mungu wangu, ukatazame huo moyo wake Masia, ukaibariki katika jina la Yesu. Ubariki kazi ya huduma yake, ubariki kazi ya mikono yake, ubariki kazi ya kinywa chake, ubariki Baba yangu, hata wale hawana kazi wakabarikiwe. Wale wengine ambao hawana siku ya leo, wabariki na kazi wapate, na wao wakuja kukutolea katika jina la Yesu. Mwingine anatoa ni kwa ajili ya maisha yake, mwingine anatoa kwa ajili ya ndoa yake, mwingine anatoa kwa ajili ya watoto wake, mwingine anatoa kwa ajili Baba ya kwamba ukaweze Baba kumbariki juu ya maisha yake. Yesu wangu, utazame kwa ile imani inayokutolea, tazama kwa ule moyo ulio na matamanio, rinamonika na Mosaya. Baba, tazama na ukawabariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinulia. Yesu, tunakuinulia. Baba, tunakuinulia. Tunakuinulia sadaka zetu zikawe manukato mbele zako. Baba, tunainua, pokea, pokea ukatubariki, pokea ukatukomboe, pokea ukatufungue, pokea ukatuinue katika jina la Yesu. Pokea ukatubariki Mungu wangu, baraka zako ambazo hazina kifani, baraka za uzima, afya njema, kazi Baba, na maisha mazuri, Mwokozi wangu, hata vita kutupigania, tena ni baraka. Ukimaliza maadui zetu, tena ni baraka. Ukitushindania Bwana kwa kila jambo, tena ni baraka. Ndio maana ninakutolea, kwa sababu wewe Baba ulijitolea pale msalabani ni kwa ajili yangu. Sina chochote cha kukulipa, bali ninatoa. Hii ni sadaka kutoka kwa moyo wangu, hii ni sadaka kutoka kwa moyo wangu, hii ni sadaka kutoka kwa moyo wangu. Moyo wangu nakutolea, mioyo yetu inakutolea. Baba, ninakutolea tena kwa moyo mweupe, maana ulisema heri walio na moyo safi. Ninakutolea kwa moyo mweupe ili ukaweze kunibariki Baba, njia zangu zikawe sawa, njia zetu zikawe sawa, njia za watoto wangu, njia za watoto wetu, njia za watoto wako, njia Baba zikafunguke, zile njia zikafunguke, maana ulisema pasipo na njia unatengeneza njia, tengeneza njia, tengeneza njia. Yesu tengeneza, ona natoa, ninatengeneza, tengeneza njia, tengeneza njia, tengeneza njia, magonjwa yaisha, tengeneza njia, tengeneza njia ya kumaliza Baba magonjwa yote, tengeneza njia ya kufungua baraka, madirisha Baba za mbinguni na milango Baba ya mbinguni ikafunguka, mwanga wako ukatumulike siku zote za maisha yetu. Baba wangu, Yesu, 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 Yesu,
Baba, Yesu, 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 ninapotoa sadaka hii ukaguse, ukaguse Bwana, unapotoa fungu lako la kumi ukaguse Masia, unapotoa shukrani yangu ukaguse Baba, ukaguse Baba Yesu, ukaguse, ukaguse Mungu wangu, ukaguse ukanifungue, ukaguse ukaniweke huru, ukaguse Baba, ukaibishe maadui zangu, ukaguse na wewe Yesu. Baba, sina kingi, ni hiki ulichonibariki nacho. Yesu, pokea, pokea, pokea. Asante Bwana, Bwana umepokea. Ninapoingiza katika Baba hicho kisha vina chako Yesu, wacha Baba kikagusane na mkono wako. Baba yangu, ninasema ni asante. Pokea sifa na utukufu Bwana unastahili, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba sote Yesu, na hata kuamini. Amen, amen Baba, amen Masia, amen, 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 amen. Asante.
Iwa kwa Kalvari.
Kutoka 14:24.
Kuna Mungu kama wewe.
Naipenda sana hiyo nyimbo.
Imba kuna oh.